Ndio hawa leo eti madaktari wanatuambia punguza kula viatu vya mafuta, punguza kula. Wakati tulipokuwa kijijini walituambia jitahidi kula vyakula vya mafuta, jitahidi kula. Yaani kutoka kuambiwa jitahidi, leo tunaambiwa jitahidi kupunguza, sio kula. Tunatoka mbali. Siku zingine nikimwendesha mke wangu namuuliza, ukijua siku moja mume wako atakaa uvunje kishoka hapo unasalimia hata wasiokuona. Hey! Hey! Ulijua wakati huo kabaiskeli yako. Nakumbuka wakati huo wa uchumba, unajua ukiwa na mchumba unajikaza usionyeshe kama wewe mchovu. Kwa nikimbeba kwenye baiskeli, sasa kwetu kule kuna milima na mabonde. Kwa mnafika kwenye kamlima, kumwambia shuka unaona aibu. Lakini ndio unasimamia. Anakuambia we labda nishuke. Hapana. Anasikia tu huku umeanza kuhema. Anajua tu huyu nitaua. Mwisho anaruka mwenyewe kwenda chini. Wanaume wangapi mmewahi kuendesha baiskeli? Uliwahi kubeba mke wako au mchumba ulivyokuwa unateseka? Wanawake hawa wanatutesa hawa. Ni vile tu hawajioni. Ndio maana wakati mwingine tukiwakosea, mwe mnatusamehe tu, na nyie pia mlitutesa. Kwenye uchumba hawa alitusumbua. Unampeleka hotelini wanawake. Si waliumbwa saa ngapi? Unampeleka hotelini, anaagiza vyakula vya gharama, alafu ikifika hapa nagusa kidogo tu. Anasema alafu bahati mbaya nimetoka kula. Kwa hiyo ndio nimeshiba. Ai! Na wahudumu wako pale wanaangalia. Wakiona amejifuta makaratasi wamefika tayari. Yeah, take it. Unatamani kusema we, acha hiyo hapo. Mna take it kwenda wapi? Lakini Afrika kuna hatuna take away. Hallelujah. Unanisikia? Kwa hiyo Mungu anafanya mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Huyo Paulo aliyekatiwa tamaa ndiye akaja kuwa mhubiri wa Injili. Sasa aliona mahubiri yalivyombadilisha, aliona Yesu alivyombadilisha, aliona Yesu alivyomfanya kiumbe kipya. Ndio anatamka maneno haya, anasema sionei haya Injili kwa sababu ninajua ndani ya mahubiri kuna uweza wa Mungu ambao unasababisha wokovu kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu yeye huo uweza ameu experience ulivyombadilisha. Sasa tunaishi na watu ambao wana tabia za ajabu. Unajua tatizo ni nini? Hawajapita kwenye process za uweza. Hawajapita kwenye process za Injili ni uweza. Na bahati mbaya siku hizi makanisani Injili imepotea. Mahubiri mengi ni ya kuwatia moyo watu. Bwana atakuonekania. Wanaopanga ufe watakufa wao. Waliochimba mashimo watatumbukia wao. Lakini mimi nikikuangalia wewe ndio mchimba mashimo mwenyewe. Mahubiri mengi ni utabarikiwa, utabarikiwa. Hatukibarikiwa, Biblia imesema clear kabisa. Tafuteni kwanza ufalme na hizo baraka zitawafuata. Lakini siku hizi watu wamepindua. Tafuta baraka kwanza, alafu ufalme baadaye. Matokeo yake wale waliofanikiwa tunao makanisani, lakini ni wapagani wastaarabu.
Oh, yes. Oh.
Unanisikia?
Ndio, ndio.
Ngoja nikwambie, kufanikiwa bila Mungu kwenye maisha yako, huo nao ni ushirikina. Labda niongee maneno magumu ndio mtanisikiliza. Yaani kufanikiwa bila Mungu ni uchawi.
Tena wali ya juu. Yes.
Unasema pastor unamaanisha nini? Hebu angalia watu wote waliofanikiwa hawana Mungu wanavyotesa familia zao.
Oh, pole sana.
Ndio maana nilikwambia mama mmoja akasema, "Pastor, naomba muombee mume wangu afilisike." Nikamwambia kwa nini? Akasema akose hela, Arudi kwenye akili ya zamani. Nikamwambia kwani akili ya zamani ilikuweje? Akasema kabla hatujafanikiwa tulikuwa tunaelewana sana. Umewahi kuona upendo wa watu ambao hawana chochote alafu wakapendana? Inakuwa kama mchezo wa maigizo.
Oh yes.
Wanachaguliana mpaka viazi. Viazi vimechemshwa havina viungo vile vya maganda.
Huruma.
Vimepikwa hivyo. Mama anamwambia mume wake, chukua hiki ndio kikubwa. Mume anasema, hicho kitanikaba shingo. Nitakupa maji. Hapana, chukua wewe. Wanagombaniana mpaka sombe haina viungo. Lakini mwingine akinywa mchuzi wa sombe anamwambia usinywe wote na mimi nitakunywa, anakubakizia.
Pole sana.
Yaani wamependana, hawana shida. Wanaenda wote kulima, wanalima pale, wanapigiana na story, wanalima, wanarudi, wamependana pamoja na shida.
Oh yes.
Wana kakitanda kamiti, lakini wanalala hapo kwa amani. Paka mwingine anageuka kuwa bodyguard wa kuua mbu wanaomng'ata mwenzake. Anaua mbu. Usimng'ate my love. Inapigwa mbu pa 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 pa. Mwenzake anakoroma. Na yeye usingizi ukimshika huyo akiamka na yeye anakuwa mlinzi. Anafunika vizuri mwenzake. Wanapendana na maisha magumu. Wanajua siku moja tutatoboa. Lakini baada ya kufanikiwa ndio mpasuko unatokea humo ndani. Ndio zile lugha za she's not my type, he's not my type inatokea. Huyu sio level yangu. Sijui nilianzaje kuoa. Unajua mtu akianza kushika pesa ndio macho yanafunguka, ndio anaona miguu ya mke wake ilivyokaa kama kibanio cha kusongea ugali, ndio anaanza kuona macho ya mume wake yalivyokaa kama amebanwa na mlango, ndio anaanza kuona kichwa cha mume wake kama uwanja wa ndege ule wa ndege zile za private jet. Yaani ndio anaanza kumkosoa, ndio anaanza kuona kasoro za mwenzake. Lakini wakati wapo kwenye upendo, zile kasoro zilikuwa zionekani. Leo unaanza kusema mke wangu akienda kule kama anakuja huku. Mbona zamani zile ulikuwa unajua anakuja huku? Pesa zikiingia alafu Mungu hayupo, mpasuko unatokea hapo. Ndio maana hata niliwaambia dhambi za Marekani, niliwaambia wale wanaofuatia kwenye mitandao, nikasema ziko tatu tu. Marekani hawasumbuki na dhambi nyingi, ziko tatu tu. Ukizishinda hizo mbingu ni yako. Niliwaambia dhambi ya kwanza Marekani inayowasumbua ni uzinzi na uasherati na umalaya. Ndio dhambi inawatesa watu wa Marekani. Wameshapata dola, kwa hiyo akitaka kufanya dhambi anafanya tu. Anamfuata mtu kokote, GPS inamsaidia. Dola za lodge zipo, dola za hoteli zipo. Umalaya. Watu hawaliziki na wake zao, hawaliziki na waume zao. Vijana wengine hawataki kuoa, ni kutembea na huyu anamwacha, tembea na yule, yani anageuka kuwa tester wa kutest test. Dhambi ya umalaya na wasumbua sana watu wa Marekani. Nilisema ya pili, ulevi. Kuna tumutu tulevi Marekani. Ukikaona hivi kamekaa kama kastaarabu. Wewe subiri jioni, kalevi alafu kanaishi na familia. Na niliwaambia hakuna kitu kinauzi na kinakera kama kukaa na mlevi kwenye nyumba. Inakera, lakini huna kwa kwenda. Ukimwambia acha pombe anakuambia nakunywa kwa pesa zangu. Sawa, lakini mateso tunashiriki wote. Hii harufu nayo nuka, mimi ndio naeteseka. Walevi wamefanya mpaka bei ya perfume imeongezeka kwa sababu watu wanabidi ununue ili ulale, upulizie kidogo hapo ndo air fresh ndo mlale. Jitu linanuka mdomo kama choo, lakini liko hapo. Na likilewa linaanza kukulazimisha kiss me, busu me, kiss me. Sasa jamani, mimi nawezaje kukisi choo hiki? Kinanuka choo hiki ndio niende mwa. Hey! Ndio maana niliwaambia kuna wamama mtavikwa taji mbinguni Sio kwa sababu mlifanya kazi kubwa fulani hivi, sio kwa sababu mlihubiri, sio kwa sababu mlifanya nini. Mtavikwa taji kwa sababu ulivumilia kuishi na cha pombe mpaka kifo. Mungu anasema kwa uvumilivu huu unastahili taji. Kwa sababu unamwachaje sasa cha pombe wako? Na siku zote vimwanaume vikorofi vinazalisha haraka haraka. Anakupiga wa kwanza hajakuwa vizuri, wa pili anakuwa, yani tutoto tunakaa hapo akajulikane ka kwanza ni kapi, unahesabu meno, mwenye meno mengi ndio alitangulia. Tupo tupo tu hapo. Kwa hiyo hata kikusumbua unaenda wapi na hii serikali? Ndio maana nilisema kuna watoto wanapigwa na mama zao, sio kwa sababu mama zao ni wakali, hapana, stress za waume zao zinaangukia kwa watoto. Anakishika kitoto anasema, wewe baba yako nisumbue na wewe nisumbue. Maana moyoni mama anajisemea, anasema nyie watoto wangu, mimi niko hapa sio kwa sababu nampenda baba yenu. Baba yenu upendo uliyekisipaya zamani. Hapa mimi nahesabia kama naishi na jeneza nililokosa mazishi. Kwa hiyo naishi kwa sababu yao. Watoto mlioko hapa, heshimuni wa mama zenu. Mama zenu wengine wapo na nyie kwa sababu yenu. Wasingekuwepo nyie wangesha kimbia zamani. Mwangalie jirani yako, amebadilika sura. Muulize, au na wewe ni cha pombe? Ndio maana mimi nawaambia, unajua kuna watu wanasema, Biblia haijasema. Vitu vingine sio lazima Bible iseme. Bible iliandikwa ili sisi tuchukue reference. Lakini usifikiri maisha tunayoishi yanafanana na watu wa wakati ule. Maisha yetu yako tofauti kabisa. Yale ya zamani tunaweka tu reference. Lakini na sisi tuna maisha yetu. Yaani kama Biblia tulipaswa tuandike ya kwetu. Sasa tunatumia ile kama reference. Maisha ya watu ambao waliishi tofauti na sisi. Hawakuwa na smartphone, teknolojia kubwa haikuwepo. Maisha sio walikuwa na ya kwao. Na by the way, kuna vitu ni desturi na tabia za Kiyahudi. Usipojua kutofautisha, unaweza ukafikiri desturi za Kiyahudi na tabia zao ndio Biblia. Haleluya. Unanisikia? Mimi nasema hata kama Mungu asingekataa ulevi, lakini ulevi ni mbaya. Jamani, kama mnafikiri mimi ndio nawaonea, kwani mimi ni polisi wa Marekani? Polisi wa Marekani wanamtaka mlevi barabarani? Kama polisi wa Marekani hawataki mlevi barabarani. Asante mama, niko na vitambaa tu viko hapa vingi. Viko vingi, asante. Kama polisi wa Marekani hawataki mlevi, alafu mimi nataka niendelee kukwambia uendelee wakati nakusaidia, kwa sababu huo ulevi Marekani wakikukamata ndani, pesa ambazo zilikuwa zisaidie watoto zinaanza kulipia ulevi wako. Kuna wengine hata kutumika huwezi kutumika, kwa sababu ukilewa hata huyu unayetumika kwenye kampuni yake anakufukuza. Mwisho unabaki nyumbani, unakuwa homeless anayeishi nyumbani. Ndio mzigo wote unamulemea mama, ndio akatumike, anakukuta hapo nyumbani na watoto. Alafu nikisema mnasema punguza ukali wa maneno. Hapana. Mungu aliyetutoa Afrika kutuleta hapa, alituleta nchi ya baraka ambayo tukitumika tunapata hela. Hizo hela zitusaidie. Hasa utoke Afrika kuja kulewa Marekani, ufanye kazi kulipia ulevi. Una akili kweli? Alafu mimi nikiwararua mnasema mchungaji tutakunyima dola. Baki nazo, lakini acha ulevi, familia yako ikae kwa amani. Kwa sababu ukisema wewe unafaidika nini? Mimi wewe ukiacha ulevi, nikirudi safari ya pili nitakukuta na hela, utanibariki. Sasa hivi huna, unazaa kunipa. Pombe zimekongoroa kila kitu. Wanawake wamekongoroa kila kitu. Kila kitu. Paka unaniangalia hivi unasema ningekuwa nazo ningempa. Utazitoa wapi? Kwa ndio maana nataka kuishi maisha matakatifu, nikirudi nikukute uko sawa.
Wangapi wanasema kwa mahubiri haya bado tunakuhitaji urudi tena? Kuna watu wananyosha huku moyoni wanasema ushindwe kabisa. Hatutaki kukuona hapa. Ai! Sisi wengine tumeshajitoa sacrifice, yani tumesacrifice maisha yetu. Lakini pamoja na kujisacrifice, Mungu hajatuacha. Unajua, nashuhudia mara kwa mara, msichoke na ushuhuda wangu. Unajua hata gari nililo la kwanza, kuna mtu alininunulia, akanipigia simu, akaniambia, Pastor, hivi kwa mahubiri yako unapataga na hela kweli? Wanakutumiaga na watu kwa mahubiri yako? Nikasema kwa mwaka mara moja mtu anaweza akajisikia akatuma. Wangapi wanasikiza mahubiri ya Mgogo mtandaoni? Wangapi wamewahi kusapoti hiyo huduma ya Mgogo wakatuma hela? Wote hawa, sijasema kiwemo na pastor wenu, lakini wote hawa mlikuwa mnanisubiri nije. Kwa hiyo mwishoni hapa nisubirie. Niwachie namba ya kutuma message na tafadhali nipigie. Mtajikomiti kweli? Na wekae nadhiri asipoiondoa. Wengine wanasema tu uniachie namba nikutafute WhatsApp nikuulize maswali, kutuma hela siwezi, mahubiri yako. Sasa yule mtu aliniambia, hivi watu wanakupa kweli? Nikasema mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwezi. Katika wahubiri ambao hawapokeagi hela mtandaoni pamoja na mimi. Lakini kinachofanya nisipokee sio kwamba watu hawasikilizi mahubiri yangu. Wanapigwa nyundo mpaka wanaahirisha. Hata kama alikuwa anaenda nitume anaahirisha. Yule mtu akaniambia, utakufa bila kuendesha gari mchungaji, kwa mahubiri yako hayo. Mahubiri yako yamenyoka, hayajajaa utapeli, hayajajaa kutapeli hela za watu. Mimi nimehubiri hapa jana na leo, nimekuomba hela zako. Nimekwambia, maana siku hizi kuna utapeli. Wewe nyota yako imeibiwa, dola 10, 10,000. Wewe nyota si na nini, na nyinyi mlivyo wajinga. Nyota yangu imeibiwa. Kwa hiyo nafanyaje? Tuma hela. Ili ifanyeje? Tukurudishie. Kwa hiyo wezi ndio hao wanaokurudishia au wezi ni nani? Yaani mnaibiwa na watu matapeli wa Afrika. Tukiwaambia changieni sadaka kwenye makanisa yenu, amchangii. Lakini matapeli wa mitandaoni wanaoibia kila siku. Una miezi miwili unakufa. Mimi ndio Bwana amenionyesha. Sasa nafanyaje? Ili tuahirishe kifo, tuma dola 1000. Hizo baba, hizo. Jinga kabisa. Yaani unatapeliwa tu kirahisi. Unaamini kwenye nyota, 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 nyota. Muulize jirani yako, nyota yako inakaa upande gani? Ili ikiibiwa uone imeenda. Yaani watu wanakuumbia kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukijui. Wewe mwenyewe hujui nyota yako iko wapi. Alafu anakuambia imeibiwa. Ulikuwa nayo? Ilikuwa upande gani? Ulikuwa unaona nayo kila siku mara ngapi? Hasa unaibiwaje kitu ambacho hata ukijui? Yaani wewe hujafungua account kwenye benki fulani, alafu watu wanakutumia message umeibiwa hela kwenye account yako. Una benki gani? Benki fulani. Mbona mimi sina account huko? Unayo, umeibiwa. Nipige simu polisi. Umefungua account unayo? Hii dunia mahubiri vya hovyo ndio mnaviamini, mnavizingatia. Yale mahubiri ya kweli hamuyasikilizi, hata kuyasupport hamko tayari. Lakini hao matapeli, wezi, majambazi wenye imani za kichawi na kishirikina ndio hela wanakula kila siku. Wachungaji wa kweli wanaowafundisha kweli hata dola 100 hawapati. Unabadilika sura nini? Nimekuonea wapi? Kwa hiyo nikamwambia, Bwana Mungu akikujalia sawa. Akasema Mungu ameniambia mimi sasa nikununulie gari. Akasema huyu muongo. Alinunulia gari mimi, maana siwahi kupata hela nyingi. Sasa leo anataja gari. Akasema nitumie namba yako ya benki. Akasema huo ndio utapeli sasa. Lakini nikaangalia kwenye benki hakuna hela, wataniibia nini?
Nikamtumia. Akasema nipe siku 4. Siku 4 zikapita. Siku ya 5 nakuta kweli pesa imeingia chup inayotosha gari. Hai. Nikatoa tu shukrani, fungu la 10, sijui nini, nilivyovitoa hivyo tafuta kagari. Watu wakakuta na mimi niko barabara ninapiga honi. Wengine wakasema amepata wapi hela huyu? Hajajiunga Freemason huyu. Maana siku hizi ukifanikiwa tu Freemason, ukiwa masikini wewe ndio mwana wa Mungu. Ukivaa vizuri gari gauni na metameta la kuzimu. Ukivaa kigauni kama cha second hand wewe ndio mtakatifu. Nani aliyewaambia Mungu tunayemtumikia ni wa hovyo? Mimi nataka nikwambie, kama Mungu amekujalia umepata hela, nunua gari mpaka watu ukipita waseme senator. Ukipata uwezo, shona magauni ya maana. Piga pamba, weka na perfume, watu ukipita wana ndio. Vaa tu viatu, tunafanya watu wanapata ajali wakati wanakuangalia. Si unakaa, yani unakaa kama vile sijui kitu gani, eti ndio utakatifu. Tunamwabudu Mungu tajiri ambaye anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Ndio, Mungu akikujalia jenga nyumba ya maana kwenye mtaa wa matajiri, hapo hapo ndio nunua na wewe. Amen. Ndiye Mungu tunayemtumikia. Huyo mtu akanionea huruma, kaninunulia gari. Ndio la kwanza kuendesha. Gari la kwangu la kwanza kununua nilimnunulia mke wangu, kwa sababu ya kazi anazofanya pale nyumbani. Nikasema mama, sina cha kukulipa, na kununulia gari. Na unajua Afrika kumnunulia mke gari sio kitu rahisi. Anamiliki yeye na kafunguo. Sio kitu rahisi. Ndio maana mke wangu sema usemavyo, ananipenda mpaka. Unachaje kuto kumpenda mwanaume anayekujali? Anakuta huko Marekani umemtumia dola 500, si dola 100 ngapi? Hey baba, uendelee. Fanya kazi ya Mungu. Halo? Uko hapa? Kwa hiyo unamtamkiaje mtu mafanikio wakati yuko nje na Mungu? Ni hatari. Watu wengi ambao familia zinawasumbua, kilichowatenganisha ni mafanikio walioyapata. Wameyapata mafanikio alafu hawana Mungu. Wanakuja kanisani, wanahubiriwa injili soft. Siku hizi ziko injili soft ambazo haitakiwi kumuumiza Wakristo. Mungu akuonekanie. Mungu abariki mapato yako. Mungu azukengenge. Mungu akaka. Utafikiri tukienda mbinguni kabla ya kuingia tutaonyesha statement bad kabla. Mtu ana maisha ya hovyo, unataka fanikiwe, alafu akifanikiwa aende wapi? Kwa nini tusiwahubirie kwanza injili watu ambao Paulo anasema injili ni uweza uletao wokovu, yani uletao mabadiliko. Huyu mtu akishabadilika, hata baraka zikija zinakutana, moyo wako umekuwa controlled na neno la Mungu. Baraka hazimuondoi akili, hazimfanyi awe pepo linalotembea na miguu miwili. Baraka zinamfanya awe mwana wa Mungu. Pesa anazopata anahudumia familia, jamii na kanisa. Maraya wanakuwa hawana budget. Dhambi hazina budget. Waganga wa kienyeji hawana budget. Mungu ndio wa kwanza, anajali familia yake, anaiheshimu. Lakini bila Mungu, pesa zikiingia lazima ziwavuruge. Ndio haya niliyosema jana. Kuna wamama wakipata pesa akili zao ndio network inapotea kabisa. Wakipata zile pesa serikali inatoaga za watoto sijui nini, mama anakuwa mbogo, simba. Baba akimwangalia, unaniangalia nini? Zile hela hazitoshi. Kwani nani ameuliza kuhusu hela? Kwani huyo mtoto ulizaa peke yako? Usilinge na nyama ya tembo, msifie na aliyetwanga risasi huyo tembo.
Wenye akili wananielewa. Msifie na mtwanga risasi. Unafikiri huyo mtoto ungempata hivi hivi bila shabaha ya mtwanga risasi? Alafu najidai yani kama watoto ni wako kwako wewe. Ndio walikaa kwenye tumbo lako, lakini walifikaje humo? Kuna mtu alisababisha. Huyo naye aheshimiwe. Amen. Apewe maua yake. Haleluya. Kwa hiyo Injili kazi yake ni kututengenezea watu wawe sahihi. Lakini leo hii watu wakiingia kanisani, siku hizi wachungaji, sijui kama hili mmeliona, lakini huko Marekani sio sana. Sisi kwetu Afrika wachungaji wanaliingia wingi wa memba bila kujali quality ya hao memba. Wanaliingia maelfu yanayoingia kwenye kanisa lake bila kujali mbuzi ni ngapi kwenye hayo maelfu, bila kujali kama kondoo ziko 5, wengine elfu ngapi yao mambuzi matupu. Kwa sababu ngoja nikwambie maneno magumu, ingawa najua unaweza kukubaliana na mimi. Wachungaji, kadiri kanisa linavyozidi kuwa na watu wengi ndivyo wanavyoikosa huduma ya mchungaji. Kwa sababu hebu fikiria mkiwa 2000 hivi mtamfikia huyo mchungaji saa ngapi? Saa ngapi mwambie mchungaji matatizo yako? Mko 2000. Mwisho atakuwa anakuambia weka appointment. Appointment yako ni mwaka kesho mwezi wa 6 tarehe 7. Hapa katikati pote hapa huna mchungaji. Unaona? Na bahati ukutana na kanisa ambalo lina washiriki wengi na wachungaji pia wako wengi humo ndani. Wamegawana weka zone nini ili kuhudumia. Lakini makanisa mengi Afrika yamejaza watu, alafu hawa watu hawapokei zile huduma za kichungaji. Mchungaji anahubiri injili ya jumla jumla. Ukiangalia majitu anayoyakusanya humo ndani, mapagani. Mengine yamepora waume za watu. Mengine yana vinanda 200 kidogo. Mengine yamezaa vitoto hovyo, yako humo. Yanasema ame, I receive papa. Pokea baraka, I receive papa. Limezaa mitoto nje haihesabiki. Mke wake ananyanyaswa. Mama akienda kwenye misiba ya watu analia kuliko wale waliofiwa. Halii kwa sababu ya aliyekufa, analia kwa sababu ya huyu aliye hai. Umewahi kuona mama yuko msibani, unafikiria huyu alikuwa na connection gani na marehemu? Kumbe halii marehemu, analia aliye hai. Yaani anamwambia Mungu, wastaarabu wapole kama huyu wanakufa, umeniachia Boko Haram nyumbani, umeniachia Al-Shabaab. Yaani wewe uko nyumbani, mke wako analia msibani. Hai, ni hatari. Kwa hiyo injili tunataka ibadilishe watu. Kanisa sio kijiwe cha watu wakusanye hapo wazungumze kilugha, wakusanyike hapo wafarijiane, watiane moyo. No, injili ni mahali watu wakusanyike watengenezwe. Ndio maana tunahitaji mahubiri yaliyonyooka yawasaidie watu kuwarudisha wakae kwenye usahihi. Kama Marekani wanasema aliyepoteza social security hatakiwi nyumbani, akakae barabarani. Wanataka aliye na social security ndio anaajiriwa, ndio anafanya nini. Nataka nikwambie kuna social security ya kiroho pia, ambayo kuna watu wameipoteza social security kwenye familia zao. Umewahi kuona unakaa na mume wako, unakaa na mke wako, unakaa na wazazi wako, wameshajua hata kalishapoteza social security ya kiroho. Umewahi kuona unaishi na mke, unafanya vituko, hasemi chochote, anakuangalia tu, unasema nakuogopa. Hapana, anakuona ni homeless, Kwenye mindset. Kwenye mindset anajua umepoteza social security, huaminiki tena, hakuamini. Kuna wamama waamini waume zao kabisa. Kuna wababa wamewakatia tamaa wake zao, lakini yuko naye tu. Lakini moyoni anasema kaka mama kamepoteza social security ya kiroho. Amen. Lakini wachungaji, tunajua ni Wakristo wangapi ambao tuko nao kanisani walishapoteza social security ya kiroho? Wangapi? Na wengine tunawajua, sio kwamba mchungaji hawajui, anajua aka kamemba hakana social security ya kiroho. Anakujua ila hawezi kukwambia. Utajisikia vibaya. Kwana kwamba anakusalimia tu za leo nzuri. Mnaendeleaje? Salama. Okay. Tunawaombea. Shika neno tunawaombea. Maana yake mpate social security ya kiroho. Wewe ushawahi kuona wewe ndio kila siku mchungaji anakuandikia message ya kukukumbusha kwenye ibada. Hivi wewe unafikiria unapendwa? Yaani unapoona tu message, kesho ibada usikose. Asante mchungaji kunikumbusha. Kesho maombi, asante mchungaji. Kesho ukiona tu message tunaingia chwe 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 twa mchungaji kukukumbusha, huna social security ya kiroho. Wewe ni homeless, ndio maana nakujali. Watu wote ambao wako vizuri kiroho hawatumii message. Pastor najua nisipomtumia nimtumie atakuja. Nisimhamasishe nimhamasishe atawahi. Lakini kuna watu mnapigiwa simu mara mbili mbili. Pastor ananipenda. Ngoja nikwambie. Katoto kenye kwa shako. Mnaelewa kwa shako? Kwa shako mnaelewa? Yaani mwenye afya utapia mlo. Umewahi kukaa na katoto kenye utapia mlo? Niseme tu Afrika maana huku utapia mlo hamna. Vyakula ni vingi. Katoto kenye utapia mlo, mwahi kuishi nako? Najua hamwezi kusema kwamba ni kweli hata katoto kangu kamoja kalikuwa na kwasha. Kalikuwa na utapia mlo katoto kangu. Katoto kenye utapia mlo unakaona kichwa kama kalienda saluni kumbe akakwenda. Katumbo kako mbele hakana utaratibu. Hapa nyuma hakuna kabisa, ni screen flat. Tumashavu utafikiri maandazi ya Walmart. Yaani kamekaa hivi. Na tule tutoto ni tusumbufu. Tutoto twenye utapia mlo. Kasumbufu kanaweza hata kufukuza baba kwenye kiti. Unasikia tu kamefika pale kanamwambia baba, ondoka kiti changu. Baba kikaangalia anakapisha, sio kwa sababu anakaogopa, afya yake. Kwa anakaambia mwanangu kaa hapa mwanangu. Changu. Ukikila chakula hakataki kaone mtu ameshika chakula. Ukishika nyama nataka hii, unakapa. Akamwona mwingine na hii, wanakapa. Nyingine iko hapa, nyingine kameshika, bado kana na hii. Unamwambia sasa tutashikia nini? Kasumbufu. Hatukikamiminia chai kwenye kikombe kanachagua. Mimi umenipa kikombe cheupe, mimi nataka hiki, unakabadilishia, unakapa. Hujanijazia, unajaza. Umejaza sana, unapunguza. Yaani kasumbufu. Wakati mwingine kanaweza kuamka na usiku, mama, nini? Nifunike. Kasumbufu. Lakini mama anakavumilia kwa sababu kana nini? Utapia mlo. Moyoni anasema mwanangu kinenepa mambo yataisha. Kuna memba kanisani walio na utapia mlo. Wachungaji wanateseka nao. Inabidi apigiwe simu Sunday. Kesho nakuja. Anamwambia ukawai na sawa. Asubuhi amkumbushe tena, umejiandaa? Nakuja.
Yaani usikichelewa, usipompigia mchungaji ukinikumbusha ndio maana sikuja. Yaani kana kwa shako. Ngoja niwaambie maneno mengine ni wakatisha tamaa. Mko tayari? Samahani pastor. Lakini nataka kusema, na wakati mwingine usifikiri kila vyeo watu wanapewa kanisani kwa sababu wana uwezo navyo. Wengine wachungaji anakupa kwa sababu ya afya yako ili ukae hapo kanisani. Ndio anakutafutia kacheo anakupa. Kwa sababu ni kwa wakikupa cheo asante, basi ndio nitabaki. Wakiondoa cheo nahama. Yaani yuko hapo kwa shako. Afya ya utapia mno. Kuchunga watu wa namna hii ni kazi. Ni kazi. Nilisema jana hapa, ingawa wengine niliona sura mnabadilika. Nikasema hivi wewe, ili kanisa lina miaka mingapi? 3.5. Bado ni changa. Lakini katika hiyo miaka mitatu mtu amesali hapa lakini hajaweka chochote kwenye kanisa. Hajachangia kiti, hajachangia chombo cha muziki, hajachangia chochote, wala hajawahi kumwambia mchungaji mwezi huu renti nalipa mimi. Hajawahi kusema mchungaji shika shilingi $500 iongezee kwenye renti. Hajawahi hata kusema pastor, hawa wageni wanaokuja mimi nitalipa vyumba cha hoteli siku 3. Yupo tu. Halo? Uko hapa? Nirudi tena au ndio nikapotelee huko? Kwa hiyo makanisa nayo yamepoteza ile kazi ambayo Mungu aliwapa, ambayo Paulo anasema sitaionea haya Injili, kwa sababu ni uweza uletao wokovu. Lakini ile Injili ya Kristo yenyewe tumeiacha. Tunaogopa watu watakimbia, tunaogopa watu wataondoka, tunaogopa nitakosa watu. Sasa makanisa yamekuwa makusanya kusanya, kukusanya kusanya tu. Hatuwezi kuwaonya, hatuwezi kuwakemea, hatuwezi kuambia hiki kitu sio kibaya. Tunabaki kuwafariji fariji tu. Mwisho tunakaa na mipagani mistaarabu kanisani. Ni hatari. Amen. Nimalize. Tunasikilizana lakini. Kwa hiyo lazima tuwasaidie watu. Na kwa mfano hapa Marekani asilimia kubwa Wakristo wengi, wachungaji ni mashahidi, amu watengenezi kwamba unapata mpagani unamshuhudia, anakubali, anaokoka, unamleta. Wengi ni wa kugombaniana. Wote mnaenda kutegea airport. Mkisikia kuna watu wanakuja, wote mko airport kuwapokea wale, mgombaniane, mgawane gawane waje. Lakini hawa Wakristo tunaowapokea hatuulizi hata walikotokea wana matatizo gani. Mimi nimeona nafikiri huko Marekani mgonjwa anapohama kutoka hospitali kwenda hospitali nyingine anahama na faili kwamba huyu alikuwa anatibiwa pressure na nini na nini, tumeishia hapa, wengine muendelee kutoka hapo na kuendelea. Sisi tunapokea wagonjwa bila mafaili yao. Hata hatuulizi walikotokea maisha yao yalikuwaje. Huenda mapasta waliokuwa na wachunga wangewaambia, pasta, mpokee huyo ila ni cha pombe, mpokee huyo ila ni malaya, Mpokee huyo, anapiga mke, anapiga mume. Siku hizi wako mama pia wanapiga waume zao. Mpokee huyo ana matatizo fulani. Sisi tunawapokea, tuna matatizo yao. Sawa, mnasema tunaanza upya uponyaji. Lakini sasa tulete injili za kuwasaidia. Kwa sababu kanisa ni kiwanda kinachotakiwa kitoe product ambayo itazisaidia familia zao. Yaani kanisa likikuchonga na mafundisho na mahubiri, watakaofaidika sio wewe, ni zile familia ulikotoka. Mimi nasema usumbufu mwingi ambao familia nyingi zinasumbua, wachungaji tunahusika. Tunahusika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana ningekuwa na amri, ningekusanya wachungaji wote wote wapelekwe kwenye uwanja wa mpira, wapigwe viboko vitatu vitakatifu kwa uzembe wa kutokunyoosha waumini ambao wameenda kusumbua familia zao. Kwa sababu tukikunyosha hapa leo, mfano hapa nimewashughulikia walevi, kama uko mlevi hapo utaendelea, utakuwa na kichwa kigumu kweli. Na ukiacha ni faida ya nani? Ya mke wako, ya watoto wako. Yaani angalau tukiwa tunawakemea kemea hivi, dhambi zitakuwa zinaogopa. Lakini tukiwapaka mafuta na ulevi wenu, wanaoteseka ni wake zenu. Watu wengine wanasema mchungaji, unafikiria walevi ni wa baba tu. Hapana, kuna tumama twingine na hata mabara. Kuna tumama tunakunywaga pombe kakilewa. Unajua dhambi zingine kweli kila mmoja kitenda dhambi ni mbaya, lakini kuna dhambi akifanya wa jinsia fulani inatisha. Kukutana na mwanaume aliyelewa haitishi sana, lakini ukikutana na kamama kamelewa, ai, tusumbufu. Kanaongea maneno hakakati, mate yanakuja mpaka humu, yanaganda, yanaweka povu. Kama kamelewa hakajua hata wajibu wake.